Kiongozi, role model ama mwenye watu wanafuata. Hii yote ni mafahim ambaye inaweza jenga mtu au iangamize mtu. Na hii ni muhimu sana kwa vijana na iko na athari sana. Na hakuna shaka mwenye akili ni yule anatafuta kiegezo bora ya kumfuata. Mwenye ako na akhlaq mzuri na mwenye anaelekeza kwa njia ya kufaulu. Na kijana Muislamu hatapata mtu bora ya kufuata kuliko Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake. Na miongoni mwa masahaba ni Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpatia jukumu ya kujifundisha lugha ya Kiyahudi. Akawa anajua hii lugha vizuri sana na hii ilimchukua muda ya siku 15. Na pia Abdullahi ibn Abbas radhiallahu anhuma alifanya juhudi mpaka akawa na elimu mingi, ikawa ni watu wanajifundisha kutoka kwake. Na pia miongoni mwa masahaba ni Mus'ab ibn Umair radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma kama balozi Madina, akaifungua na Qur'an. Na pia Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma Yemen aite watu kwa Uislamu. Na pia Usama ibn Zaid radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfanya kiongozi ya jeshi ya Waislamu ambao walipigana na Rum na hakuwa amefika hata miaka 20. Na hivi ndo walikuwa wakati wakiwa wadogo, wanastahimili vitu hatari na wanahifadhi siri na wanaabudu Allah usiku na mchana, na wakawa ni viegezo wema wa kufuata na kuiga. Allah anasema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.